Huko huko Isiolo, wanafunzi zaidi ya 300 waliomaliza elimu ya shule za upili na kukosa karo ya vyuo vikuu wamepewa ufadhili katika kaunti hiyo. Wakfu wa Mwenda Thuranira umewapa ufadhili wa masomo katika chuo cha mafunzo anuwai cha Samburu kuanzia mwezi Septemba mwaka huu. Wakfu huo umelipa karo na ada ya malazi samahani, kwa ukamilifu. Mwasisi wa wakfu huo Mwenda Thuranira amewataka wanafunzi hao kutilia maanani fursa hii ya kipekee ya kupata elimu.
Mimi najua kila mahali unatembea na unapeana chai.
Mpaka tuwe na vision ya watoto wetu, wajukuu wetu na wengine wale watakuja nyuma yetu. Sio sisi tu tunakuja tunaharibu haribu, alafu tunapotea, tunawacha watu wakitaabika, si ndio? Si mpaka tujengee hao vizuri na wajengee hao wengine, ndio for generations Isiolo idumu.
I would like to thank Mr. Mwenda Thuranira because of the scholarship, because majority of the people hapa hivi walikuwa hawana kitu ya kufanya. Most of them walikuwa wanajihusisha na drugs, like because of lack of work and lack of education. You see most of the people doesn't have a place to live.
Niangalia penye alianzia kusaidiana, alianzia na wale watu ambao ni walemavu, akaanzia na kutoka wheelchair, kupeana chakula, kununulia watoto ambao wazazi hawajiwezi uniform, na pia mmeona kwao wengine alipeleka shule 150 na saizi leo ni 300.
Hatukukuwa na matumaini kabisa ya kwenda shule. Tulikuwa tumesema tumemaliza form 4, kama tumesoma na shida, Mungu akatusaidia tukamaliza form 4. Tulikuwa tumesema hakuna tena mahali tunaenda, lakini kwa sababu Mungu amemsaidia Mwenda Thuranira ili aendeleze masomo ambayo tuko nayo.
Wataweza kuondoa ufukara, kwa maana ufukara huandamana na umaskini.